Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Basi mimi ningeendelea kuomba basi wale wanaoangalia video zangu ninazozitoa mara kwa mara, basi kuendelea kusubscribe ili kuendelea kupata mafundisho mengi juu ya Ukristo wetu na juu ya maisha ya wanandoa. Basi mada iliyopita tulizungumza juu ya watoto wetu na uchumi. Sasa leo tutaendelea na mada muhimu kweli ambayo ni urafiki na Mungu na kazi ya kitaalamu. Tunajua katika maisha yetu tunayoishi hapa duniani tunamhitaji Mwenyezi Mungu. Mnaweza mkawa mmefunga ndoa, mnaweza mkawa mnafanya kazi, mnaweza mkawa mna kipato kizuri, lakini maisha bila Mwenyezi Mungu hayo si maisha. Maisha bila imani, maisha bila Mwenyezi Mungu hatuwezi kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine. Basi leo tutajadiliana kwa kina zaidi juu ya maisha basi ambao watu wanaoishi basi kama wanandoa waweze kuelewa namna gani waweze kuweka urafiki na Mwenyezi Mungu katika mambo yao yote wanayoyafanya katika shughuli zao zote za kila siku. Je, swali la kujiuliza kwenye kipengele cha urafiki na Mungu, je, kati ya wanandoa mnaoishi, je, Mwenyezi Mungu ana nafasi gani katika maisha yenu ya kibinafsi? Mwenyezi Mungu ana nafasi gani katika maisha yenu ya kibinafsi, kati ya mwanaume na kati ya mwanamke? Je, Mwenyezi Mungu ana nafasi gani katika maisha yenu ya wanandoa? Kwa sababu tayari mmeshafunga ndoa, mmekuwa mwili mmoja, mmekuwa ni kitu kimoja. Ya kama sasa mmekuwa kitu kimoja sasa. Je, Mwenyezi Mungu ana nafasi gani? Ana nafasi gani katika maisha yenu ya kibinafsi na maisha yenu ya wanandoa? Maana ni mwili mmoja. Swali lingine la kujiuliza, je, mnamshirikishaje Mwenyezi Mungu katika kuchukua maamuzi yenu? Mnafanya taka kufanya jambo fulani, mnataka kutoa maamuzi ya kitu fulani, ya kufanya jambo fulani, ya kuishi maisha fulani, ya kwenda sehemu fulani, ya kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Je, mnamshirikishaje Mwenyezi Mungu katika maamuzi yenu ya kila siku? Swali lingine la kujiuliza, je, mnatambua kwamba Mwenyezi Mungu, mtawezaje kutambua upendo wa Mungu kwa kila mmoja wenu katika maisha ya ndoa mnaoishi? Mtawezaje kutambua upendo wa Mwenyezi Mungu kwa kila mmoja na katika familia yenu? Mtawezaje kutambua upendo wa Mwenyezi Mungu kwa kila mmoja na kama familia inayoishi pamoja, inayosaidiana, inayotembea pamoja? Mtawezaje kutambua upendo wa Mwenyezi Mungu huo? Sasa ni masuala ambayo kila mmoja anabidi atafute majawabu sahihi kwa kuzungumza, kwa kushirikishana, kwa sababu mambo yote haya, majibu haya yanapatikana kwa kushirikishana, kwa kutembea pamoja, kwa kubebana. Swali lingine la kujiuliza, je, mtawezaje kubadilisha maisha yenu kwa Mwenyezi Mungu? Maana Mwenyezi Mungu anabadilisha. Ukimwamini, ukiwa na imani kwake, ukienda kwake, ukizungumza naye, ukishirikiana naye, atabadilisha maisha yako. Sasa kati ya wanandoa, mtawezaje sasa kumtumia Mwenyezi Mungu aweze kubadilisha maisha yenu kama baba, kama mama katika familia? Mtamshirikishaje? Mtashirikishana naye aje ili aweze kubadilisha maisha ya kila mmoja wenu? Je, maombi yenu mnayosali kila siku, je, maombi ya kuungana yanachukua nafasi gani katika maisha yenu? Maana mmeshaungana, mmekuwa mwili mmoja. Je, maombi yenu ya kila siku ya kuomba ili muweze kuungana, ili muweze kubebana, ili muweze kuwa mwili mmoja kila siku, je, maombi yenu yanachukua nafasi gani katika maisha yenu ya kila siku? Mnaomba ili muendelee muweze kuungana mara kwa mara, au mnaomba ili muweze kuachana? Sasa haya ni maswali ambayo mnabidi mjiulize ili muweze kupata mafundisho, kupata majibu sahihi. Kuomba kwenu kunasaidieje? Kuomba kwenu ili muweze kuungana kunachukua nafasi gani? Sasa haya ni maswali ambayo kila mmoja anapaswa kujiuliza kati ya mwanaume na mwanamke. Je, Mtawezaje kushirikiana katika maisha ya imani? Mtawezaje kushirikiana katika maisha ya imani? Sasa hapo ndio inapokuja swali gumu sasa, watu wanaoana wasio na imani sasa. Je, mtashirikiana katika maisha ya imani? Maana kama mmetaka kuwa mwili mmoja, mmeamua kuishi kuwa mwili mmoja, muweze kubebana. Sasa imani yenu mtaiwezaje sasa kuiendeleza? Sasa mtawezaje kushirikiana katika imani yenu? Kama ni kusali pamoja, kama ni kwenda kanisani wote kwa pamoja, kama ni kuombea jambo fulani, kama ni kufanya kazi kwa pamoja, mkiwa na imani hiyo kwamba mtafanikiwa, mtapiga hatua moja kwenda nyingine. Sasa kama mtakuwa na imani kila mtu yuko kivyake, sasa hapo ni mitafaruku inapokuja na hakuna ule umoja wa kuomba kitu fulani kinachowakumba, kinachokabiliana na nyie. Sasa mtafanyaje? Sasa haya ni masuala ambayo sasa mnabidi mshirikishane ili muwe na imani moja, mtembee pamoja. Je, mtasambazaje uzoefu wenu kwa watoto wenu? Maana watoto wenu wanawahitaji. Kwenye imani mlionayo, mnabidi muisambaze imani mlionayo kati ya baba na mama, muisambaze kwa watoto. Sasa mtaisambazaje kama hamna? Sasa swala la imani, ili muweze kusambaza, watoto wenu waweze kujifunza juu ya maisha yenu ya Ukristo, juu ya maisha yenu ya wanadamu. Sasa wanahitaji uzoefu wenu nyie. Sasa uzoefu wenu mnauonyeshaje kwa watoto wenu? Sasa ni masuala ambayo mnabidi mjadiliane kati ya baba na mama muweze kupata majibu sahihi juu ya maisha hayo mnayotaka kuyaishi ya imani hiyo. Je, nini nyie mnaoishi kati ya wanandoa kama baba, mama na mama, je, mnajua kwamba kuishi kama baba na mama ni mmekuwa sakramenti? Je, mnaishi sakramenti hiyo ya ndoa takatifu? Maana ndoa takatifu ni sakramenti, na nyie mmeamua kuishi kama baba na mama. Je, mnaishije sakramenti hiyo? Sakramenti hiyo ya ndoa takatifu. Na kama ni ndoa takatifu kweli, mnaishi maisha ya utakatifu. Sasa maisha ya utakatifu yanatengenezwaje? Yanatengenezwa kwa baba na mama kutembea pamoja, kushirikiana pamoja, kubebana, ili kila mmoja muweze kuishi hii sakramenti kama inavyotamkwa, ndoa takatifu. Maisha yao ya utakatifu. Unaishi na mwenzako ili uwe mtakatifu, uwe na maisha ya utakatifu. Sasa hayo yanatengenezwa kati ya mazungumzo kati ya baba na mama, kati ya mwanaume na mwanamke, ili muweze kuishi hiyo sakramenti. Tunaenda kipengele kingine ambacho ni kazi ya kitaalamu. Kazi ya kitaalamu ni muhimu vile vile. Je, kuna umuhimu gani kila mmoja wenu kuwa na kazi ya kitaalamu? Maana ni muhimu kuwa na kazi ya kitaalamu ili muweze kuwa na maisha mazuri. Je, kuna umuhimu gani wa kila mmoja wenu kuwa na kazi ya kitaalamu? Kama kuna umuhimu huo wa kila mmoja kuwa na kazi ya kitaalamu, ili ni jibu sahihi. Kila mmoja kuwa na kazi ili muweze kuleta chakula cha kila siku, muweze kuwa na maisha mazuri. Je, mnachukuaje jukumu hilo lenu mbele yake? Je, mtainuaje jukumu lenu kati ya mwanaume na mwanamke katika familia? Maana kuwa na kazi ni vizuri. Sasa jukumu hilo sasa la kufanya kazi na familia mtalibebaje? Mtawezaje kutembea nalo? Maana kila mmoja anafanya kazi, baba anafanya kazi, mama anafanya kazi. Je, kuna jukumu vile vile la familia. Je, mtawezaje kubeba jukumu hilo la familia? Sasa haya inabidi mzungumze ili muweze kuwa na majibu sahihi. Je, ni vigezo gani mlivyo navyo kazini? Ni vigezo gani mlivyo navyo kazini? Kufanya kazi ni jambo zuri na kuwa na familia ni jambo zuri. Sasa ni vigezo gani mlivyo navyo kazini? Je, katika vigezo mlivyo navyo kazini, familia vile vile inahusika au ni vigezo vya kufanya kazi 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 kazi, lakini familia haipo? Hakuna kigezo cha kusaidia familia yako. Unafanya kazi nyingi mpaka unasahau familia yako. Sasa ni vigezo gani mlivyo navyo kazini? Je, tunajua kila mmoja anafanya kazi. Katika orodha yako, katika orodha yenu ya vipaumbele vya kazini, Kipo kipengele cha maisha yenu kama wanafamilia? Kuna mwingine anafanya kazi miaka yote, siku zote, lakini kipengele cha familia yake hakipo kabisa. Swala la familia hakipo, kipengele cha kuwa na familia. Sasa inabidi ujiulize, katika kufanya kwako kazi ya kitaalamu, umeajiriwa huko unafanya kazi, je, kipengele cha familia, kipengele cha maisha ya wanandoa kipo? Maana kama utakuwa unafanya kazi na katika orodha yako ya kazini una jambo la familia, utakuwa unakipa uzito wa hali ya juu. Unajua muda huu nitatakiwa nifanye kazi mpaka muda huu, muda huu nitakiwa niwe nyumbani nifanye kitu hiki na hiki. Sasa orodha hiyo ipo ya mambo ya familia, ya maisha yako kama wanandoa? Je, mtapangaje kazi zenu za nyumbani? Mtapangaje kazi zenu za nyumbani? Maana watu wengine wanasema kwamba mimi sipendi, sithaminiwi, ni kwa sababu ya kutoshirikiana. Sasa kazi za nyumbani, wewe labda mmeamua wote mnafanya kazi, baba anafanya kazi, mama anafanya kazi. Sasa kazi za nyumbani mnasaidianaje? Mnasaidianaje? Kila mmoja amerudi kazini, amerudi nyumbani. Kuna kazi za kupika, kuna kazi za kuosha vyombo, kuna kazi za kusafisha nyumba, kuna kazi za sasa mnagawanaje majukumu haya ili kila mmoja afurahie, mmoja aone kwamba kweli tumekuwa ni mwili mmoja. Sasa kama ni mwili mmoja alafu mwingine anaangalia televisheni, mwingine anateseka, upendo namna hiyo haujengeki. Sasa mnabidi mtengeneze nyie kazi za nyumbani, mpange, msaidiane ili kazi za nyumbani kila mmoja awisi ule upendo wa baba, ule upendo wa mama, ule upendo wa wanandoa. Sasa haya mnabidi mpange nyie kati ya baba na mama ili muweze kuwa na maisha mazuri na upendo ambao ni mzuri, kila mmoja anaweza kufurahia ndoa hiyo. Je, kuna umuhimu kati mnaofanya kazi, kuna umuhimu wa kujitolea miaka michache tu kwa utunzaji wa watoto wenu? Maana watu wengi wanakuwa na watoto, lakini wanapokuwa na watoto wanatafuta wafanyakazi ambao wana maadili, wengine ni wazuri, wengine ni wabaya. Mtoto anafundisha vitu vya ajabu visivyo na msingi. Sasa nyie wanandoa mnafanya kazi, mnapangaje sasa mtu kukaa kuweza kutumia muda mchache kuweza kujipanga kwa ajili ya kutunza watoto? Inaweza kuwa ni miaka 2, inaweza kuwa ni miaka 3 kwa ajili ya utunzaji wa watoto wenu. Je, mnajipangaje? Kama mtaamua mama akae nyumbani kwa ajili ya kupanga, kwa ajili ya kukaa na watoto, ni jambo zuri. Kama ni baba vile vile, haya yanapangwa katika familia ili muweze kuwa na mpango mzuri ambao kila watoto wanakuwa na ule upendo wa baba na mama. Je, hii inaweza kuchukua utendaji wenu wowote wa kibinafsi au gharama? Je, kujitoa kwenu kutunza watoto, kujitoa kwenu mmoja wenu anakaa nyumbani kwa ajili ya kutunza watoto kunaweza kuathiri mambo yenu ya kibinafsi na gharama? Hasa haya ni mambo ambayo mnabidi mjipange kati ya baba na mama ili muweze kuwa na majibu sahihi. Mimi naomba wengine wanaoendelea kusikiliza video hizi juu ya urafiki wa Mungu na kazi za kitaalamu, basi tuweze kushirikiana, watu waweze kushirikiana, wanandoa waweze kushirikiana ili waweze kuwa na maisha mazuri yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu na maisha mazuri ya kufanya kazi kwa bidii ili familia ziweze kusonga mbele. Naendelea kuwaomba wengine wanaoangalia video hizi waendelee kusubscribe katika chaneli hii ya Rogers Kiwango ili waendelee kujifunza mafundisho mengi juu ya maisha yetu ya Ukristo na juu ya maisha yetu ya wanandoa. Atukuze Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bwana awe nani, awe rohoni mwako, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante.